Mungu alituona wa dhamana sana
That nothing in this world could ransom man.
ya kwamba hakuna kitu chenye kiko chini ya dunia hii ambacho kingeweza kumkomboa mwanadamu.
No wonder Jesus will rather have those a legion.
Na hebu sikiza.
You know that legion of demons that was in a man.
Unakumbuka yule jamaa wa Gadarini? Ile wa legioni.
You see, by the way, one legion, it is said that one legion consists of up to 6,000 to 7,000 soldiers.
Legion moja. Legion moja inakuwaga na mapepo 6,000 ama 7,000. Moja, legion moja.
Imagine, one man was having that.
Mtu mmoja peke yake kama mimi ako na mademons 7,000.
6,000 to 7,000.
Asiwaogopagi.
Are we together? But Jesus, imagine, will rather,
Lakini Yesu, imagine Yesu angefanya
they will rather they enter into pigs.
tu waingie kwa nguruwe 2,000 juu ya mtu wangapi?
2,000 pigs. Juu mtu mmoja. Because you can't compare anything with the soul of man.
Ni kwa sababu Mungu hawezi kulinganisha chochote na nafsi ya mwanadamu. Imagine
Imagine. And so Jesus, imagine God to ransom you.
Mungu ili atukomboe,
Because we know what Adam did.
ni kwa sababu alijua Adamu alikosea kiasi gani.
Because of what Adam did,
Ni kwa sababu ya Adamu vile alifanya.
we became subject to the kingdom of darkness.
Ni kwa sababu alipojipatiana kwa ufalme wa giza.
True or false?
Si alijipatiana, Adamu alijipatiana kwa ufalme wa giza,
We became subject to the kingdom of darkness.
akawa chini ya ufalme wa giza.
But look at what God did.
Hebu angalia vile Mungu alifanya, Yesu alifanya.
Imagine, nothing could compare
Imagine hakuna chochote kingelinganishwa na nafsi yako ni ya dhamana, hakuna kitu kingelinganishwa.
to the value of this, your soul. And so what God did,
Basi Mungu alifanya hivi,
he gave up his son
akatoa mwana wake
to ransom you.
ili akukomboe.
Imagine that.
Hebu fikiria hiyo.
Yeah? That God had to give his best
Mungu alitoa chenye ambacho ni cha muhimu sana kwake ili akomboe mwanadamu.
just to ransom man. Hallelujah. Amen. And that's what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inasema,
You have not been redeemed with corruptible things,
basi sisi hatukukombolewa na vitu ambavyo zinaisha,
but you have been redeemed by the blood of Jesus.
bali tuliokolewa na damu ya Yesu Kristo.
Imagine, imagine, it took the blood of Jesus
Imagine, ilibidi damu ya Yesu Kristo
for you to be redeemed from the kingdom of darkness.
ili wewe utolewe katika ufalme wa giza.
That is why I wonder why people are being told
Na hii ndio sababu ninashangaa kwa nini watu wanaambiwa
that some are still under the kingdom of darkness.
ya kwamba wewe umeokoka na unaambiwa ya kwamba uko chini ya shetani, ati uko katika ufalme wa giza. Imagine.
By the way, we shall read scripture.
Tutasoma tu maandiko.
The Bible says, you are not redeemed with corruptible things
Biblia inasema hatukukombolewa na vitu ambazo si za dhamana.
like silver and gold.
Pesa, dhahabu.
But you are redeemed with what?
Lakini tulikombolewa na nini?
With the precious blood of Christ,
Na damu ya dhamana ya mwana kondoo wa Mungu.
as of a lamb without blemish. Without blemish.
Ni kama mwana kondoo ambaye hana waa lolote.
From what?
Kutokana na nini?
From your aimless conduct
Ni ile tabia yetu mbaya.
you have received from tradition from your forefathers.
Na ni ile tabia ambayo tulikuwa naye mbaya ya tradition kutoka kwa our forefathers.
Can I tell you something? That means those generational curses, you were redeemed from them by the blood of Jesus.
Hiyo ni kumaanisha hata hizo tunaambiwa ati tutolee kwake, bado damu ya Yesu Kristo ilitoa kwake.
So there is no connection between you and your forefathers.
Hiyo pastor, wacha niseme pole pole. Tafadhali wapendwa, hauna uhusiano wewe ambao umeokoka na mababu zenu, hakuna uhusiano. Kuna.
Hallelujah. I've been redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa na damu ya Yesu.
I have no connection to my past,
Mimi sina uhusiano na mababu zetu.
but I've been connected to God.
Mimi niko connected na Mungu. Sina uhusiano.
See, I've been bought.
Mimi sina uhusiano na mali zetu.
Are we together? Yeah? So I don't break things that are in the past.
Mimi sivunji mambo ambayo imepita.
Vitu za ukoo.
Mambo na ukoo. Mimi sina uhusiano mpaka naongea kama nimekasirika. Sina.
Hallelujah. You are redeemed. Tell your neighbor, you are redeemed.
Tulikombolewa. Ambia jirani yako ulikombolewa.
Then unaanza kutafuta.
Ulikombolewa ndugu.
Unaanza kutafuta, unatafuta wapi?
Unatafuta sasa nini ati ukoo wenu?
Acha niongee na Kiswahili kidogo. Bwana Yesu asifiwe. And then unaanza kutafuta. Nilifanya hizo research.
Oh.
Nikija kuangalia, by the way, hii jina naitwa
Hii jina umesikia Ojwang? Ochieng, hiyo.
ilitoka kwa uncle yangu.
Hiyo ni ya anko wao.
Alikuwa anaitwa John Ochieng.
Oh.
Unasikiza? Yes, alikuwa anaitwa hivyo.
Okay.
And then alikuwa mlevi seriously.
Oh Jesus Christ.
Unasikiza? Alikuwa mlevi kabisa.
Madho Kongo duto.
Alikuwa mlevi alafu alikuwa na wanawake wa 7.
Oh, pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikiza? But nilipoamini Yesu, nilikombolewa na damu ya Yesu.
Aha. Amen.
Kwa hivyo sina connection na uncle yangu.
Ana connection na Ojwang. Ana
So where is my focus?
mtazamo wake uko wapi basi?
My focus si juu nimelaaniwa.
Focus sio ati amelani.
Because I am not cursed in Jesus. Ephesians 1:3, the Bible says we are blessed with every spiritual blessings in the heavenly places.
Katika kitabu cha Waefeso inasema tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa kiroho.
Hakuna, by the way, wacha niwaambie kitu msikie.
Zote.
Hakuna Mkristo amelaaniwa.
Guy pastor, hebu rudia.
Hakuna Mkristo amelaaniwa.
Imagine.
Ni kutofahamu. Hajui msingi yake.
Usipojua wewe umetoka katika familia imebarikiwa, utakaa hapa kurandaranda kuombaomba tu.
Haya, Wakolosai, Colossians.
Colossians.
I'm about to finish. How many minutes do I have, mchungaji?
Zimebaki kama dakika ngapi?
20. Okay.
Oh. Colossians
Colossians 1:12.
1.
Sasa tusomee kwa Kiswahili.
Wakolosai 1:12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi watakatifu katika nuru.
Hallelujah. The Bible says, thanks be to the Father who has qualified us.
Mungu ambaye ametuhesabu wa kurithi.
Si ati tumejiqualify, we have not qualified ourselves. Yeah?
Ni vile ninabarikiwa na hiyo qualify.
Yes. The Bible says,
Qualify kwa Kiswahili? Ametutimisha, ametuqualify already.
imagine, the Bible says, he has qualified us to be partakers of the inheritance.
Yaani tumequalifyia kuwa warithi.
Where? Don't you
Mtajiuma ulimi.
think ni uchungu Mkristo amekuwa kanisa hiyo miaka yote na hata ajue ni mrithi wa Mungu?
Ufikiri? Imagine. Imagine.
Anaambiwa tu kuhusu nyoka, nyoka, nyoka. Ona nyota.
Oh, mpaka imeibiwa.
Ngoja kwanza
Haiwezi patikana.
nilisikia nyota watu wa dreadlocks imeenda.
We are qualified, tumequalify kuinherit.
Imagine, Wakristo hawajui ni warithi.
Oh.
Ndio maana hata wakiomba hawana ujasiri. Wanaomba na uoga.
Ni kama kubeseech God kwa kitu ambao tayari umepewa.
Yeah. Because hawajui,
Oh God.
hawajaelewa msingi yao.
Oh God, God, God.
No wonder wengi wameishi wakitegemea pastor.
No.
Kila kitu pastor niekelee mikono, niekelee.
Okay. Okay.
Wakiendelea hivyo watakuwa na kiatu.
Utatoa upala nani?
Kila kitu pastor niombe, pastor niombe. Hey.
Nikaona sasa zingine pastors tunakuwa na kazi ngumu sana.
Hii kitu
Lakini ukifundisha watu neno, watajua kujisimamia.
Amen. Najua kujiombea.
They will know how to stand for themselves. It is sad that many Christians don't know they have an inheritance in Christ.
Wengi hawajui ya kwamba wana urithi ndani ya Yesu, imagine.
And then look at the next verse.
Hebu angalia mstari huo mwingine unafuatilia pale.
Hebu soma, inasemaje?
13 nasema, naye alituokoa katika nguvu za giza.
Hallelujah. Inasema nini? Ali?
Naye alituokoa katika nguvu,
Tusome vizuri. Ali?
alituokoa
Nataka tuseme sisi wote. Alifanya nini?
Alituokoa
Kutoka wapi?
kwa nguvu za giza, katika nguvu za giza.
Kutoka wapi? Kwa nguvu. Then wewe Mkristo unawezaje kuwa chini ya nguvu za giza? Yeye alishakuokoa.
na akakuhamisha. Si ukajihamisha, akakuokoa na akakuhamisha yeye
Akakuhamisha wapi?
kutoka kwa nguvu za giza.
Hebu soma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Alituhamisha wapi? Wewe kama Mkristo uko wapi? Uko ndani ya ufalme wa Mungu. Na Biblia imesema wewe umefichwa ndani ya Yesu, ndani ya Mungu.
Imagine, ndani ya Yesu, ndani ya Mungu.
Kwa hivyo hebu niambie, ni shetani mgani ana mamlaka juu yako?
Yaani aingie kwa Mungu, atandike Mungu, atandike Yesu, ndio sasa akute pale nje. Ai, ai, ai. Ai, haiwezekani. It can't work.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, a time is coming
Wakati unakuja
yenye Wakristo wataanza kutembea kwa uhuru wao.
wa Kristo atatembea kwa uhuru wao, kwa kujielewa.
Nakwambia inakuja.
A time is coming and it is now.
Nakwambia inakuja. Wewe utaona.
In Jesus name.
Vitu za kuuza vitambaa utaona zikiisha.
Hiyo kuuza vitambaa na nini, na vifunguo na vifagio
Are we together? You see these things coming to an end.
zinaisha. Kwanza kwetu huwezi kuzipata kwa chachi yetu.
Hallelujah.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umehamishwa, umefishwa ndani ya Mungu, ndani ya Kristo.
So imagine, look at this. The Bible says you have been transferred from the kingdom of darkness.
Umetransferiwa. Sasa kuna kitu nataka kusema. Hii si kazi ya pasi, si pasi alifanya hivyo. Na hakukuruhusu ufanye hivyo. Ni yeye mwenyewe alifanya kazi ya transferi. Kukuhamisha ni yeye alikuhamisha. Si pastor, ni Mungu.
Ni Mungu. Amen.
Oh, mnacheka kutransferiwa.
Are you getting what I'm saying?
Mnashika vile pastor anatufundisha.
And that is why it is important to crown believers in the truth.
Ni vizuri Wakristo wawekwe kwa msingi ambao unafaa.
Because all this is their foundation.
Unajua hii shida yote ya uoga hii yote ni msingi. Ni msingi.
One time
Wakati mmoja
somebody came to me with a prophecy.
kuna nabii alikujia mchungaji.
Akaanza kuniambia, "Hey, pastor.
Akamwambia, basi. Oh, ulikuwa pasi bado?
Yeah.
Umekuja na unabii kwa pastor. All right.
I have seen something in the spirit.
Kuna kitu nimeona katika anga ya angani, ya anga ya kiroho.
Because of your father, you cannot move forward."
Kwa sababu ya baba yako, wewe huwezi endelea, hutakuamka nani.
And then he told me, so what you do, repent on behalf of your father.
Alafu akamwambia basi utafanya hivi basi. Wewe tubu kwa sababu ya niaba ya baba yako ndio uweze kupenya pastor.
Ndio uweze kwenda zaidi. I cancel that.
Hiyo nikakata.
Na nikasema, listen, mimi sijalaaniwa.
Nikamwambia sikiza, mimi I don't have a curse upon my life.
Unajua kwa nini?
Unajua why?
Because nilitolewa katika ufalme wa giza.
Nilihamishwa na Mungu mwenyewe.
Nilihamishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni msingi.
Amen, amen.
This is our foundation.
Huu ndio msingi wetu.
Eh? It hurts me
Inaudhi
kuona A lady anaambiwa
Kuona mama anaambiwa
ati kama uko na rasta hauna ndoa.
hiyo ni ya juzi, hiyo ilikuwa ya juzi.
You see, that is the devil thriving on the ignorance of believers.
Hiyo ni shetani akijiendeleza katika kule kutojijua, kutojifahamu.
Let me tell you, let me go further.
Wacha tuingie ndani.
The foundation is Jesus.
Msingi ni Yesu.
Not even clothing.
Hata si mavazi na nini.
And by the way, you know when I say that, some people will think what you are telling people is that they can dress naked.
Unajua nikisema hivi watu watafikiria vile unaambia watu ati wanaweza kuja kanisani uchi.
No, that's not what I'm saying.
Sio hivyo nani.
But people have changed.
Lakini watu wamebadilisha hii kitu.
Instead of the focus being on Jesus,
Badala ya mtazamo uwe ni Yesu, sasa imekuja ni nywele, jinsi unavaa, mtazamo si Yesu tena.
it is now on clothing. So if you dress this way, there's a righteous way of dressing.
Wapendwa, ukivaa hivi kuna jinsi ya utakatifu ya mavazi.
And there's a sinning way of dressing.
Na kuna jinsi ambavyo unaweza kuwa umevaa na uwe wewe ni mzinifu, ni mbaya.
Hallelujah. That is not the foundation.
Huo sio msingi wa church.
The foundation is Jesus.
Msingi wa church ni Yesu.
Or even food.
Imagine hata chakula.
If you eat certain foods, you open a door. Where did people get these things?
Hii vitu zinatoka wapi ati kukula nguruwe mapepo itakuja?
One time a lady told me
Kuna wakati pastor aliambiwa na mwanamke mmoja, ati aliambiwa
that she was told, if you see a gecko in your house,
ya kwamba ukiona ile salamanda kwa ukuta wako.
a gecko,
Hiyo salamanda si mnazijua zenye zinakuja kwa nyumba.
hiyo ni monitoring spirit.
Inaitwa Jesus Christ. Utajiuma. Hebu sikiza vile pastor amesema ati inaitwa Riumbachila.
Hallelujah.
Gecko si mnaijua zile salamanders eh?
Ati hiyo ni monitoring, ati hiyo ni monitoring spirit.
Ati hiyo sasa ukiona kwa nyumba yako mama, ujue ni pepo amekuja kuwachunguza.
A monitoring spirit.
Gecko imekuja kuwatazama jinsi mnakaa.
Ndio maana kuna Kristo watu wanaogopa paka za black.
Hata mi pastor nilikuwa naziogopa.
Paka ni paka.
Paka awe wa black ama wa white ni paka tu. Paka ni paka.
We, ebu nataka kuambia jirani yako paka ni paka.
Si paka. Paka ni
Bwana Yesu asifiwe.
paka.
Wakristo wakiona tu paka yote ni jini.
Paka kwanza ya green, paka ya black ama ya green. Ni majini.
That is not the focus.
Huo usikuwe mtazamo wapendwa.
The focus should be on Jesus.
Mtazamo wetu wacha uwe ni Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hey, I thank God for freedom. Hey, I thank God for freedom.
Nashukuru Mungu kwa hii freedom.
I thank God for freedom. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Uhuru ambao tumepata ndani ya Kristo, tunamshukuru Bwana kwa sababu yake.
Are we together?
Tuko pamoja wapendwa.
I thank God for freedom.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya uhuru ulio ndani ya Yesu.
Because many Christians are living in bondage.
Sababu Wakristo wengi wanaishi katika utumwa.
And that bondage is because of many doctrines
Na huo utumwa ni kwa sababu ya mafundisho mengi yamechanganyikana,
that is taking their focus from Christ.
ambao hii mafundisho inawatoa mtazamo wao kutoka kwa Yesu, unaenda kujifundisha hiyo mambo.
Hallelujah. But the Bible says he died for our freedom.
Yesu, maandiko inasema Yesu alikufa ili tupate uhuru.
And that freedom we enjoyed in the revelation of Christ.
Na huo uhuru inatubidi tu ufurahie ndani ya kuelewa Yesu ni nani.
I am about to finish. Kidogo tu.
Niko karibu kumaliza.
By the mmenipata? Wangapi mmekasirika na mimi?
Usiogope, sema tu kama amekukasirisha.
Eh? Oh, ni swali? Oh, okay, sawa. Tunakuja hapo.
Amen.
Look at the freedom we have.
Hebu angalia uhuru ambao tuko nao.
We read this scripture in the morning.
Tulisoma andiko hili asubuhi.
Please, mtu atusomee tena.
Tusome pale
2 Corinthians chapter 5.
Wakorintho wa pili 5.
Wakorintho wa pili 5 kuanzia 1.
No, si moja.
Ngoja kidogo.
21.
Mstari wa 21.
Sinasemaje?
21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Hallelujah.
Amen.
Sikia, inasemaje?
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi.
Asiyejua dhambi, Yaani Mungu alimfanya Kristo akakuwa mwenye dhambi ili wewe uwe haki ndani ya Kristo.
Dhambi.
Hiyo ni uhuru.
Imagine hiyo ni uhuru.
Hiyo ni uhuru.
Hata haisemi awe mwenye dhambi, akawa yeye sasa ni dhambi.
Dhambi.
Huwezi pata dhambi mahali kwingine kokote, huyu ndiye amefanyika dhambi.
Dhambi. Ili wewe ufanywe mwenye haki ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Na tukasema asubuhi, kwa hivyo Mungu akikutazama, hakutazami kwa dhambi, anakutazama kwa Kristo.
Oh God, amen. I wish I was here. Hey.
Kwa hivyo wewe unafaa ujitazame ndani ya Kristo.
Ujione uko ndani ya Yesu, usijione uko na dhambi na nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo unafaa ujione. Acha nikwambie, unajua nikisema hivi, mtu atasema unasaidia, you are encouraging sin. You are encouraging sin.
Ukiongea hivyo pastor, ni kumaanisha unaambia watu watende dhambi sasa.
Watende dhambi wanataka, watende dhambi.
Tunakuonea 18.
But the truth is,
Lakini ukweli,
understanding this is the empowerment even to walk above sin.
kuelewa hili, hii ndio itakusaidia hata utembee ukiwa juu ya dhambi,
Because you're understanding your freedom.
kwa sababu unaelewa uhuru wako nani.
My prayer is, may our eyes be open
Ombi letu ni hili, macho yetu yakafunguliwe ili tujielewe msingi wetu ni wapi.
to understand our foundation. Tafadhali, may we understand our foundation.
Tafadhali, ili tujielewe msingi wetu ni nini.
And a time has come
Na wakati umefika wapendwa, hii imeanza, imeanza.
when this has begun to spread. And mark, please mark what I'm saying.
Hebu sikia,
This it shall spread everywhere.
itaenea kila mahali, watu wapende wasipende, katika jina la Yesu.
Even if we decide to keep quiet, others will speak about it.
Hata tukinyamaza, Mungu atainua wengine na wataongea hii kweli.
I remember the first days we used to be so fearful
Unajua wakati tulianza kuhubiri injili hii tulikuwa na uoga
because of opposition.
juu ya pingamizi ambazo tulikuwa tunapata, especially kuambiwa ati mnaruhusu dhambi.
But God said,
Lakini Mungu akasema
if you don't speak, there are others who will speak it.
kama hamtaongea, mi wengine watainuka na wataongea, na wengine wameinuka wameanza kuongea.
And others have been speaking. Hallelujah.
Amen.
Are we together? It's important for believers to know their foundation.
Inabidi muokovu yeyote yule ajielewe, na hiyo ikitendeka,
And when that happens, it will redefine a lot of things in the church,
kuna mambo mengi itabadilika kanisani. Mtazamo wa mambo mengi kanisani utabadilika. Imagine
including what is called ministry.
hata ile inaitwa huduma, imagine itabadilika na mtazamo wake utabadilika.
Hii kufungua kanisani upigane na watu itaisha. Ukiunderstand foundation.
Kufungua kanisa lingine mahali.
Imagine, Pastor Mukuria, mimi nifungue kanisa because nataka kujionyesha pia mimi ni mtu.
Hata wewe ni pasi.
Bwana Yesu asifiwe. We together? Yeah? Unafungua kanisa kwa sababu unataka tu watu, but hauna roho ya kukuza watu.
Imekuwa hivyo.
Hauna heart for people.
Hauna ile hati ya souls.
That's why watu wengine hata kufungua huduma kile wanaangalia ni pesa na watu.
Oh God.
Hii yote inatokana na kutoelewa misingi.
Hata pastor mwenyewe hana misingi na ati ameenda kufungua church. Na kanisa hata hasifunguliwagi.
By the way, let me tell you something. I realize I'm finishing.
Tunamalizia.
It is said
Inasemekana hivi
that in Nigeria,
kule Nigeria wapendwa, kwa siku moja moja peke yake.
in a day, 10,000 churches are open in a day.
Nani atani usher?
In fact,
I need an usher before I say that. Yani kule Nigeria siku moja makanisa 10, 10,000 zinafunguliwa daily.
there is, in fact, there is a church, there's a ministry
Kuna ministry pale, kuna huduma moja Ambayo inaitwa
that is called Go and tell Ahab.
kuna ministry ambayo inaitwa hivyo.
Yes, go and tell Ahab.
Ministry inaitwa enda uambie Ahab.
Elijah is here ministries.
That's a ministry in Nigeria.
Go and tell Ahab Elijah is here ministries.
Ministry.
Are we together? So many churches are being opened more than schools.
Makanisa mengi yanafunguliwa kushinda shule.
But the problem is there is little impact.
Lakini ukiangalia mazao ya hiyo kufungua kwa kanisa hakuna mabadiliko.
And even there is no discipleship.
Hakuna hata kule kufundisha watu, imagine.
There's no discipleship.
Hakuna kufundisha watu.
Because people have not understood their foundation.
Kwa sababu watu hawajielewi, hajui msingi wao ni wapi.
But if you understood the foundation, and if our focus is Jesus,
Lakini ukijielewa, ujue msingi wako na mtazamo wako uwe ni Yesu peke yake,
even what is driving us to do ministry will change.
hata kile ambao msukumo wa kufungua mahuduma itabadilika, wapendwa.
Doesn't the Bible says he will raise pastors after his own heart,
Biblia si inasema? Biblia inasema atainua wachungaji ambao wanafuata roho yake,
who will feed people with knowledge and understanding,
ambao watafundisha watu ama wawajaze na hekima ya Mungu, si kukomboa
not hirelings, but people who truly care for souls.
watu ambao wanajali nafsi,
Na sio kupigana na kanisa zingine.
si watu wa kufungua church. Ndio zinaitagwa teaching the bishop a lesson, zinaitagwa teaching the bishop a lesson.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata? Najua tunaweza zungumza na tuendelee.
Tunaweza ongea wapendwa, lakini jambo moja,
But one thing, may we understand our foundation.
tujielewe tumetoka wapi, misingi yetu ni nini.
Are we together? That is how we can start.
Hiyo ndio inaweza kutusaidia kusimama.
Mungu awabariki.
Barikiwe sana.
Before nipatie mchungaji, ulikuwa na swali?
Kabla sijapatia
Moja, mbili.
Swali kwa hapa nyuma. Hiyo mic itafanya vizuri sana. Niliulizwa na acha.
Pastor, mimi naweza kuwa nauliza. Bwana Yesu asifiwe kwa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Naweza kuwa nauliza mambo ya mavazi iko kwa Biblia na ambayo umehubiri tukue na uhuru kwa mambo ya mavazi. Tukue na tembeo na liberty kwa mambo ya mavazi. Na Paulo pia aliongelea mambo ya mavazi. So naomba utuelezee kwa upana.
Okay, kwa ufafanuzi.
When Paul says, when we should adorn ourselves with modesty.
Paulo anasema tujivike na mavazi ambayo ni ya kiheshima.
You get what I'm saying? You see, he was not building a doctrine on it.
Yeye hakuwa anatangaza hili kama ni fundisho.
Are we together? But he was just encouraging people. Eh?
Lakini alikuwa anahimiza watu.
Please, this is wisdom.
Ni kama ai nani?
Si ni hekima.
Si ni hekima. Vaa nguo ambayo ni ya kiheshima.
Mbona ukuje uchi? Mbona ukuje uchi?
Mbona ukuje uchi? Ni kama hivyo Paulo alikuwa anasema.
Ikiwa hata kazini, si unaendanga kwa umevaa kiheshima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Hatujasema sasa watu because wako na uhuru ndani ya Kristo wakuje kanisani uchi. Ama kuna mtu anataka kuona matiti ya mtu mwingine?
Nani hana yake?
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu kweli. Ha? Haleluya. Mimi sitaki kuona matako ya mtu mwingine. Are we together?
Hata mimi sitaki, niko na yangu, mimi sitaki kuona ya mtu.
Tuseme tu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio uko na uhuru, lakini usiabuse uhuru wako. Hiyo ndio tunasema. Uko na uhuru. Sawa sawa. Sijasema sasa kuvaa kitambaa ni holiness. Unaweza kuwa unavaa kitambaa na unasengenya zaidi.
Hebu angalia hiyo imagine.
Are we together? Yes, nasema ukweli. By the way, msingi wa utakatifu ni Kristo.
Si mavazi, si mavazi.
Msingi wa utakatifu ni Kristo. Hakuna njia ingine. Hiyo utakatifu wako ni udhaifu kabisa.
Na siku moja mkuje niwapeleke Turkana. Unasemaga watu wako uchi.
Mtafikira na.